Hofu ya Allah. Mtu mmoja alimsogelea dada wa Kiislamu, alipoanza kumshika mikono yake yule dada, subhanallah, kumbe mjukuu wa Mtume bwana. Akaondoka zake, akaacha balaa zake. Sasa yale mashaka ukifanya visomo yanaondoka, lakini la mwisho ukitumia mizizi. Kuna mti unaitwa muavi, mti unaitwa muavi. Utafuteni jamani, muavi. Nikwambieni kitu, ule muavi ukiuchukua, ukiuchoma, angalia mambo mazito haya. Muavi ule ukiuchukua, muavi hatari kweli kweli. Yaani leo nakutajia miti hatari kwa mashetani, na hii ni kweli kabisa, na watu wote wanaocheza na madawa miti shamba juu ya vitu hivi, ili wana uhakika nalo na watanisapoti. Nikupe miti saba tu tufunge jedwali. Muavi ule ukiuchoma, halafu ule muavi mtu mwenye mashetani ukimnyoshea tu, wewe wewe, huyo jini akai. Sallu ala nabii. Sijui kwenye miti ina mambo gani? Ufikiri miti ina sifa. We huoni mibuyu inapendwa sana na majini? Yaani kuna baadhi ya miti, kwa mfano miti ya mikomamanga. Mikomamanga pale inapomea, wanasema hujaa majini wale mahudamu, majini ambao kazi yao Allah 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 Allah, kazi yao, habari nzito, wacha tutakaribisha baadaye, habari nzito. Wanasema wale majini, nachelewa kwa maksudi sababu kuna ilani yetu. Wale mahudamu ni majini wazuri ambao wanakuwa wanakaa katika majumba kwa ajili ya ulinzi, kuwazuia majini wabaya wanaokuja kudhuru watoto, kama majini asili ya Waidadat. Ni majini wanaumiza umiza watoto. Kwa miti ile ikipandwa, ile mihudamu inajaa pale, lakini haikudhuru, haikufuati, lakini inazuia. Hiyo ni miti yenye baraka. Komamanga wenyewe wanasema komamanga tunda la peponi, wanaimbaga hivyo. Kwa hiyo mwavi ukiuchoma, ukimnyoshea mtu wa madudu anakimbia. Mti wa kwanza huo. Mti wa pili huo mkomamanga, otesha, na mimi nimeotesha. Mti wa tatu mkunazi. Mkunazi akinusa harufu yake mtu wa majini. Ndio maana unakuta wanaotengeneza dawa za majini hazikosi mti wa mkunazi. Na ukivitizama vitabu vya ruqya vimeeleza, unachukua yale majani tu unayachemsha, basi yule mgonjwa ajifukize tu ule mzizi wake, au unayakausha, alafu baada ya hapo unayafukiza. Kwa hiyo pia mkunazi, msidri, habari zake nzito. Sawa eh? Mti wa tatu mbaazi. Sasa huu mbaazi ni kuambie kitu, mbaazi siri yake, lakini usifanye. Ukiuchuma, ukiingiza mfukoni, ukitembea nao, ukiingia ndani ya daladala, ukikaa siti, kama kuna mchawi anahama saa hiyo hiyo anaondoka. Wana allergy na ule mti. Yaani fanya leo, utaona unashughulisha watu. Ukiona tu sehemu, hata hapa tutafute tuone kama kuna kameramani mmoja mchawi, utaona huyo anaondoka. Utani tu. Utani tu. Si wametoka Pemba? Tumeshafahamiana. Kwa hiyo mti mwingine huu hapo mbaazi, mwingine mti mkuu, mwingine mti mkuu. Sasa kwa sababu hudhuri imezidi kunoga, kwa bahati nzuri kuna dawa nimeita Rujum Kaini Misar. Afu sijui nani kaichora kijipaka hapa. Hii itolewe hii. Hii dawa hii ni kwa ajili ya kukoga tu, ni kinga ya mwili kwa sababu ya mashetani wakorofi sana. Dawa ya kwanza. Dawa ya pili, Kwa ajili ya kujifukiza kutoa vile vitu vibaya mwilini kwa njia ya mvuke. Ni dawa inaitwa bukhuri. Ukiipata hii, vile vinavyotembea tembea na yule mdudu aliojifanya seli hai za damu anatoka huko ako aliko kwa idhni ya Allah. Lakini dawa ya tatu, kujifukiza tena kwa makaa ya moto, anakaaga hapa kooni, anaitwa anaqun, analeta hasira, tafrani, unakuwa mkali, ujielewi. Huyu hapa anaitwa ibtalu sihiri. Lakini hizo hizo dawa zikachanganywa kutembea tumboni, saa nyingine anajaza tumbo, saa nyingine unahisi kama kuna mimba, yani ana balaa zito. Tukamwekea dawa inaitwa sihiri ya shiqiyu poda. Ukinywa hii, habari zake nzito, mashaka ya tumboni, sijui mimba, sijui zile nguvu ndo hauna, yote atafukuzwa. Lakini tukamkomesha zaidi, si nimtengenezee vidonge vinaitwa mukhallatu bwana. Hivi vidonge vimechanganywa dawa nyingi, yani ukila we mwenyewe unahisi umekunywa dawa. Lakini sasa kuna sihiri madufun, kuna uchawi umefanya kuzikiwa, kuna mwingine upo katika takidi umefungwa. Usifanye maskhara na uchawi mweusi. Sasa kuna dawa hiyo ukiitumia kidonge kimoja kikali, unakinywa kila baada ya siku 3. Yani hata kama umewezwa, wamekuweza vya kukuweza, wamekufunga kitaalamu, hichi kidonge ukinywa haraka sana, yani ukinywa hivi hesabia mpaka dakika 5 kishaanza kufanya kazi. Dakika 5 tu unaona majibu ya aina tatu. Ukinywa unaona ngozi inatetemeka yote inacheza, afu jasho jingi linakutoka. Usiogope, ujue hiyo ni sihiri inaondoka. Isipofanya hivyo utajikuta kizunguzungu, alafu utaanza kutapika, basi ujue sihiri inaondoka. Lakini waliokuwa wengi anakuta tumbo linakamata, alafu anakwenda kupata choo kilaini kingi kweli kweli, cheusi. Sio vizuri kutizama, lakini akichunguza, watu wengi wameangalia, anakuta kucha, anakuta manyoya, anakuta vijiti. Basi pia anayetapika anaonaga ishara kama hizi. Wachawi hao waone hivi hivi. Na hizi ndio njia salama za kutolesha uchawi mwilini. Patwa rukia yako ya nguvu. Vidonge vyenyewe hivi hapa bwana, hivi vidonge ngoja nikuoneshe, vyeusi hatari. Hii inaitwa dhihabu rijza shetani. Kwa hiyo mashetani wanaojua za hivi, na sisi Allah anatupa dawa hivi hivi vidonge, si unaona vyeusi hivi? Ukinywa viwili hivi una hatari. Halafu vina maajabu kweli kweli. Ukinywa kimoja kitakavyokutingisha ajabu, lakini mtu ambaye hana sihiri, kitoto kidogo kinakunywa na kinacheza mpira wala hasikii chochote. Yani haya, hii imenitia maajabu, imeni surprise kweli kweli. Yani mama mmoja anasema, yani nimekunywa vile vidonge nashangaa mtoto wangu anacheza tu, mimi niko hoi. Hasa mtu mwenye uchawi utamwonea huruma. Yani vinagombana kweli kweli. Ndio maana si uchawi ule mweusi, vidonge vyake vyeusi na chupa yake imefanywa nyeusi kama logo. Si unakumbuka wiki iliyopita tulizungumzia rangi? Tukasema rangi nyeusi ni ufalme wa shetani na mambo yao yanaondolewa weusi. Kwa hiyo chupa yake nyeusi, vidonge vyake vyeusi. Lakini hii hapa chupa yake nyeupe na vidonge vyake rangi gani? Rangi ya goldi. Si unaona leo nimevaa hii goldi. Tulishasema goldi ni alama ya ufalme na mafanikio na power, na goldi ndo njano, na njano ndo ile iliyosimuliwa ndani ya Qur'ani, innaha baqaratun safra. Wenyewe waliuliza ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, qala innahu yaqul innaha baqaratun safraun faki'un launuha tasurru an-nadhirin. Rangi ya njano kitaalamu, kwa wale wataalamu wa rangi, namba 3, ambao namba 3 ina siri ya kuvunja nguvu za kichawi. Kwa hiyo kidonge hichi ya dhihab kina msachi huyo mwehu, mukhallatun, inamkamata inamteketeza. Bado utakuwa na majini wa ajabu ajabu. Ndio unakuta mausazi hawarogeki, tuna miti yetu. Sasa situmalize kabisa, tupeleke kaburini bwana, mpaka mchawi mwenyewe. Kuna kitu hicho ukikichukua ukipeleka, ukifanya mchezo umeshaua mchawi. Ni mafuta yaliyochanganywa aina 9 ambayo yamesimuliwa sana ndani ya Qur'ani: tini, zaituni, swaumu, nini.
Altiti, kivumba, kibiriti upele. Si unajua kibiriti upele ukichanganya tu na panganati inawasha moto. Hichi kichupa yoyote mwenye majini hata hapa nikikishika tu kichwa kinaanza kumvuta. Nikikifungua wanaoangalia video hii huko waliko wanaanza kudondoka. Haya mafuta hatari sana haya. Ndo yale tuloyasema, ukitia kitambaa chekundu ncha, ukizungusha hivi, ukisema wachawi wenye majini, unakuta umma mzima, uwanja mzima, watu wote wanapandisha. Huamini, chukua sasa hivi akakachupa, toka tu hapa mpaka Rozana hapo hapo, hey, utaambiwa wewe mchawi nini? Wewe mmefanya nini? Sasa sisi hatufanyi miujiza, tunafanya kwa tiba. Itakiwa ukiyapata mafuta haya unapaka kutwa mara tatu, au unapaka tundu zote za mwili mpaka kwenye kucha, kwenye kitovu, kwenye chuchu. Kitoto kidogo kile kinashtuka, afu kinaangalia sehemu fulani kinalia, kumbe kuna lijini linamwambia namna hii. Mtoto halali anakauka mpaka jini lile. Na majini wale wa idadati wenye wanakuwa kama moshi, ndo wanakaa katika majumba. Sasa unachukua vifuta vyako kama hivi, unampaka mtoto mchanga hapa kwenye utosi na chini ya nyayo za miguu, amgusi, amgusi. Na kwa sababu ya rangi nyeusi nyeusi, wachawi wanaingia ingia ndani, wazuie na hii wikayatul jinn. Hii mizizi unachoma, unapigia deki na kadhalika. Tumeelewa shekhe wangu? Kwa hiyo kupitia jambo hili, dawa hizi na visomo hivi njoo mpate. Nishamaliza. Hizi sio za majini, hizi hapa nakuonesheni tu ni dawa yetu mpya, mafuta ya nywele warembo na hata wababa wenye vipilipili, ndevu kama pembe za mbuzi, basi haya ukipaka yanalainisha. Kwa hiyo dawa zetu za leo ni hizi. Ukiwa una mashetani, hizi pisi 9 jitahidi uzipate, bei ya kawaida. Tumetulia katika sekta hii na utapona biidhnillah, tusemeni insha Allah. Utapona tena kwa uwezo wa Allah, tusemeni amin. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh, nishafungua ukurasa mwingine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ba'd. Wapenzi watizamaji, tuchukue fursa hii kuja mbele yenu kukuelezeni habari tulizokuwa nazo mzuri kabisa, zenye kupendeza, zenye kuvutia. Tunacho kikosi chetu muhimu sana, kikosi ambacho kimejiandaa kutembea mikoa yote ya Tanzania, lakini kikosi ambacho kimejiandaa kutembea nchi zote za mashariki, za Afrika Mashariki, nchi zote jirani, li'ilai kalimatillah, kwa ajili ya kutangaza neno lake Allah liwe juu. Kikosi hichi ndani yake kina wahadhiri mbalimbali maarufu, wajuzi, wataalamu. Kikosi hiki ndani yake kinambeba mpenzi wa watu Mwalimu Dimoso. Mwalimu Dimoso yupo katika kikosi hichi, lakini kikosi hichi hakimjamsahau Othman Michael. Kikosi hichi kikivamia sehemu hatoki mtu, lakini hakijamsahau Sheikh Shafii. Kikosi hichi hakijamsahau Sheikh Omar Muhia, hakijamsahau bingwa Sheikh Hassan Shah, hakijamsahau bingwa tena na tena Chuma cha Mkuranga. Kikosi hiki hakijamsahau shekhe letu, baraka yetu Shekhe Bakari Sifa, lakini pia nyuma yetu bado tuna fremu kubwa. Kikosi hichi kuanzia leo kikiwa kinaongozwa na kamanda wake sharifu wetu, mzee wetu, mlezi wetu, mwanazuoni wetu Shekhe Abubakar Ibn Uthman. Uthman mwenyewe ndio mie. Sharifu huyu tutamuongoza, atatuongoza katika kikosi hichi kwa ajili ya dua na nasaha zake. Kikosi hichi kina fadhila zifuatazo. Hichi kikosi chenyewe kitaanza kufanya dawa, kitakuwa na masomo ya fiqhi kwenye online, lakini pia kikosi hichi kitaanza kutembea ziara mkoa mmoja baada ya mwingine. Lakini hichi kikosi ukikihitaji kiko fulu. Hichi kikosi ukikihitaji kiko fulu, kinazo kamera zake, lakini kina spika zake, kina mabusatu yake, kina vyombo vyake. Kwa hiyo kikosi hichi kama utakihitaji ukahitaji na mfumo huo itakuwa bora, kwa sababu na sisi tunapenda tukizungumza na watu, tukiwasomea watu, tupate vyombo vile ambavyo vina fasaha, kwa sababu vyombo vikiwa dhaifu vinapoteza ile fasaha yetu ya usomaji na uzungumzaji, appetite inapotea. Wengine tuna sauti ndogo, bila vifaa vya sawasawa ni mtihani. Kwa hiyo kikosi chetu kikihitaji hata usiku kinataa kama zote, kimetimia hichi kikosi hichi. Lakini kikosi chetu kina vifaa vya usafiri, kina vifaa vya usafiri. Kwa hiyo we kikosi hichi kwa sababu umekihitaji, utakigharamikia, kama ni mafuta, kama ni vifaa, kama ni nini, vitakuja kufanya dawa popote. Lakini tupate mwaliko rasmi sehemu hiyo na barua ya viongozi ya mashehe wa wilaya wa mkoa wako, lakini pamoja na barua kutoka serikalini kwa ajili ya usalama zaidi. Kwa hiyo kuanzia leo tunaanza na wakazi wa Dar es Salaam. Ni kweli maombi yamekuwa ni mengi sana, tunahitaji hutuba huku, tunahitaji hutuba kule. Sisi tuko kama mshale kwa ajili ya Allah. Lete taratibu mapema, tutakuja. Na sisi sasa hivi staili yetu, tukija msikitini tutahakikisha waumini wa enjoy. Tutaweka hutuba motomoto, tutaweka masail baada ya sala, wenye kiu yao waulize, wajibiwe. Hiwaru hiyo itapatikana. Lakini pia watapatiwa Qur'ani safi, kasida safi, na Ijumaa itakuwa ya pekee kabisa, na msafara huu utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo hivi sasa ukihitaji kikosi chetu, tuletee taratibu hizi au tupigie simu kwa ajili ya Aljumaa kama hizi ili turatibu. Na nichukue fursa hii kutaka radhi mara zote, kutaka radhi mara zote, na ili lisijirudie, kwa sababu si ni binadamu. Unamkuta mtu anakueleza shughuli yake ndani ya siku tatu, huyu kakushtukiza, au anakuambia kwa simu, kwa sababu zamani mlikutana, Shekhe bwana, kuna mahafali yetu tarehe fulani fulani, basi mimi nikija nishapata simu 10 kama hizo, nishasahau tayari. Kwa hiyo unakuta yule bwana akialikwa haji yule. Leo tuliposwali Ijumaa tumewashukuru, tumewaambia mmetualika, tumejisikia vizuri. Na sisi tukialikwa hatuna nyodo, hata utuite kwenye msikiti kama banda, mida mtu nakuja kusema maneno ya Allah, sisi hatuchagui msikiti popote pale. Msikiti wa leo tokea wametualika zimepita Ijumaa kama ngapi, Sheikh Nasoro? Kama 5 hivi, lakini tukawaambia fanyeni subira, zamu yenu itafika. Leo imefika Ijumaa ya 10. Ijumaa ya 10 msikiti wetu Mwananyamala, kila siku namwambia Shekhe Suleimani, fanya subira, fanya subira, kikosi kinakuja. Nilikuwa na kina Shekhe Sabasi na Shekhe Yusuf Diwani Pemba, nawaambia mimi sina kawaida ya kutokufanya khutba maeneo hayo. Ilikuwa kule kwa Sheikh Malenga. Hii nini inaitwa hii online, hii inaitwaje Sheikh? Masjid Songea.
Zimepita hutuba 6. Sheikh ambia zamu yako imefika. Nikamwambia na huwali mbele, ambia ndiyo, lakini huu ni msikiti wako, vunja hizo. Nikamwambia pia nina safari. Hivi ninavyozungumza hapa na walimatul arusi Mombasa. Yani itakiwa ili busatu likiisha, nilimwambia chuma cha Mkuranga, bwana pasipoti ipo karibu, ina maana busatu likiisha tumekubaliana saa hizi tunaruka Mombasa. Tena sio Mombasa, Lamu. Na Sheikh Bakari abaki au unabaki Sheikh? Hawezi kubaki. Swallu ala nabii. Kwa hiyo busatu hili lipo keshi keshi. Maana mwingine anapiga tu simu, Sheikh, kwani zinatakiwa shilingi ngapi? Sisi hatujaweka mbele pesa. Japo ukitupa pesa hatukatai. Na kama unabisha tupe uone kama hatujapokea. Tutapokea kurahisisha majambo. Sasa unataka ujue ili busatu chuma cha Mkuranga ni nani? Akija huko atafanya nini? Mimi sisemi eti Sheikh chuma cha Mkuranga. Unataka ufanye nini bwana? Unataka uitangulie Qur'ani?
Qur'ani itamwachia shari.
Sasa sikiliza bwana. Hizi maiki zote taka tumjue Sheikh Hassan Shah. Ukisema Sheikh Hassan Shah unaongezea kitu mbele, sema rahmatullahi alayhi. Sawa eh? Sheikh Hassan Shah, twende. Habari kubwa. Huyu ni mtu wa Qur'ani. Ni mtu wa Qur'ani. Lakini sasa Sheikh Hassan tumesafiri naye, tumeenda Tanga. Tulipoenda Tanga, ustadhi wewe hujakuwepo. Tumeenda kwa madrasa Sheikh aliyotusomesha. Siku ile ungeenda na tukasema hadhihi kullu li shaykhuna Sheikh Bakari Sifa. Haya yote haya ni Sheikh ndo katuletea, kwa sababu tulipofika kule Tanga kwenye maulidi, Sheikh Hassan Shah akapewa asome Qur'ani. Akasoma akasoma watu alipomaliza kama kumezimwa taa. Kisha baada ya hapo akaamka chuma cha Mkuranga. Hapo maiki ni zetu wenyewe zinatema kwelikweli. Chuma cha Mkuranga akaanza kuja kuleta vurugu pale, akaleta vurugu akamchokoza Sheikh Omar Muia, bwana we hapa toshi. Alipomchokoza kumbe Sheikh Hassan Shah akasema msimtanie, mimi ndo pale kwenye Qur'ani tu, kumbe hajamaliza. Sinaye akaingia katikati hapo tena, hapo palitisha. Mimi mwenyewe nilikuwa najua tu Sheikh Hassan Shah mambo ya Qur'ani tu, kumbe na huku kwengine hatari kweli kweli, hatari kweli kweli, palikuwa palichimbika kweli kweli. Chuma huyu akivurugwa chuma. Siku moja mimi nimekaa kwenye TV nikawa namuona chuma anatiririka, anatiririka. Naongea kwa mbali, kwa mbali, tuheshimiane Sheikh Chuma, tuheshimiane. Basi mke wangu anamfuatilia, anampenda, anapenda kila saa naona huyu wa wapi huyu? Siku hiyo nikamwambia sasa Chuma yuko hapa. Na mimi nashukuru kama sijakosea sana, siku hiyo nakutana kwa maulidi fulani hivi na chuma cha Mkuranga, nikakutanisha na Muia, si ndio hivyo Sheikh? Nikakutanisha na Muia. Pia napata fadhila hapa, magari yanagongana hapa hapa, habari zake nzito, habari nzito, afu ikapigwa sijui ndo wanaita kolabo, hatari hatari. Sasa vitu kama hivi usione vimeelea, vimeundwa. Kwa hiyo rahika na Qur'ani,